Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope upo good na mimi niko poa. Na mnazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, vile unavyo like, unavyo comment na unavyo share pia, basi ni support kubwa sana ambayo unatupatia sisi, wewe kama mdau wetu. Unajua, so hatuna budi kushukuru kwa hilo, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber inayokuletea on news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena na siku nyingine pia, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa. Lengo kuu ni kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia vile vitu vinavyoendelea kwenye nchi yetu, current issue, breaking news na vitu vingine kama hivyo. Kwa muda huu bana, nimekusogezea yale matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye msiba huu wetu wa taifa. Unajua kabisa hapa Tanzania kuna msiba mkubwa sana wa kuondokewa na bosi wetu, bosi Reginald Mengi ambaye alifariki wiki iliyopita. Na wiki iliyopita tulimpoteza huyu bosi wetu aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa IPP Media. Sasa watu wengi wamekuwa wakihudhuria sana kwenye msiba wake, watu wengi wamekuwa wakifika pale eneo la nyumbani kwake kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini vile vile kama tunavyojua leo mwili wa marehemu ndo umeingia rasmi kutoka huko Dubai, na umepita katika maeneo mbalimbali, maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam ili watu waweze kuona, lakini vile vile ukapelekwa kwenye hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhiwa mpaka siku ya kesho ambapo ndio itakuwa misa rasmi, misa takatifu kabisa ya kuaga mwili huu wa mpendwa wetu Reginald Mengi. Sasa katika hilo bana, watu wengi sana wamekuwa wakihudhuria, na hivi tunavyofahamu kama Zari the Boss Lady alikuja Tanzania siku ya juzi ya tarehe 3 kwa lengo la kufanya charity kuhusiana na hiyo kampuni yake ya Soft Care, lakini vile vile akaona si vyema nije Tanzania alafu nisihudhurie kwenye msiba wa mpendwa huyu Mengi. Kwa hiyo ikanibidi na itabidi na yeye aende akashiriki kwa upande wake. Kwa hapa ninamzungumzia Zari the Boss Lady, naye kwa upande wake alienda kwenye msiba huo. Mfanya biashara maarufu kama Zari the Boss Lady ambaye ni raia wa Uganda, naye amekuwa ni miongoni mwa watu waliofika kwenye msiba wa marehemu Reginald Mengi pale maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na ameonekana sana kwenye kile kitabu cha maombolezo. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikileta mtafaruku kidogo kwenye hii picha ya Zari the Boss Lady pale alipokuwa kwenye kitabu cha kusain. Sasa mashabiki wamekuwa wanamshambulia sana Zari kwa kitendo ambacho amekionyesha. Unajua mashabiki wamekuwa wakimshambulia kutokana na kwamba anahani msiba, ameenda kwenye msiba akiwa na bodyguard wake. Hayo yanatokea, yani hayo yote yametokea katika eneo hilo, wakati eneo hilo kabisa limeimarisha ulinzi mzito. Hivyo Zari hakuwa na sababu yoyote ya kufanya hivyo, kwamba ameenda na bodyguard wake, kila sehemu yuko na bodyguard wake. Na tunafahamu kabisa huu ni msiba wa mtu mkubwa, kwa ulinzi lazima uwepo. Nimeona maaskari kila sehemu. Sasa iweje Zari aende na bodyguard wake kila sehemu, yuko na huyo Mwarabu Fighter, kila sehemu yuko na Mwarabu Fighter hadi kwenye misiba jamani. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kilicholeta gumzo kwa mashabiki, wamemshambulia sana Zari kutokana na hiki kitendo cha kwenda kuani msiba, kwenda pale kusaini, alafu huku pembeni yuko bodyguard wake, wakati viongozi wengi sana wameenda pale, mawaziri, rais wa bunge na matajiri, wakati wanasaini hawakusimamiwa kama hivi alivyosimamiwa. Na kama tunavyojua walinzi wa bunge nao wana mabodyguard wao, kama Rais Kikwete naye ana mlinzi wake yule, lakini I mean Rais Magufuli naye ana mlinzi wake, hata Kikwete pia naye ana mlinzi wake, lakini hawatukuwaona. Lakini yeye Zari the Boss Lady amemuonyesha pale bodyguard wake akiwa nyuma kwenye kile kitabu cha kusaini, wakati viongozi wengi sana kama Nape alikuwepo pale, lakini hatukuona akiwa na bodyguard. January Makamba alikuwepo, Zitto Kabwe alikuwepo, wameonekana kwenye msiba wote, lakini hawakuwa na mabodyguard. Sasa hiki kitu cha Mwarabu Fighter kuonekana pale akiwa amemsimamia kwa nyuma Zari the Boss Lady akiwa kwenye kitabu pale, wakati ni eneo la msiba, limeleta mtafaruku fulani kwenye vichwa vya watu kwamba inakuwaje, mbona mawaziri wengi walikuwepo pale, mbona viongozi wengi wa nchi walikuwepo pale, iweje Zari au na bodyguard pale? Kwa hiyo imeonekana kitu ambacho hakikuleta picha nzuri kwa kweli, ikionekana kabisa ni eneo la msiba, alafu ni la msiba wa mtu mkubwa. Afadhali ingekuwa msiba wa mtu wa kawaida tu wa mitaani hivi, ni mtu mkubwa ana heshima zake, kwa ulinzi lazima uwepo. Ni msiba ambao umehudhuriwa na viongozi wengi wa nchi, viongozi wengi wa dini, so ulinzi lazima uimarishwe. Lakini yeye ameona kama kadharau fulani hivi, au na msiba wa kawaida sana, hauna walinzi, kwa inabidi aende na walinzi wake. Huo yani ni vitu ambavyo vimeonekana havikupendeza kidogo. Lakini tukio lingine ambalo limekuwa limemake headline kwenye mitandao ya kijamii, hapa namzungumzia huyu Joyce Kiria. Joyce Kiria ambaye ni mtu ambaye anadili sana kwenye mambo ya wanawake, hata kile kipindi cha Wanawake Live pia anakiown yeye. Sasa kwa upande wake yeye alipofika pale kwenye daftari la kusaini, kwenye kitabu cha kusaini kwenye eneo la msiba yule, akaandika caption pale, akaposti picha yake ambayo iko pale ana sign, lakini akaandika caption ya kwamba kesho anasaini tena, maana sio kwa kiti hiki. Jana nilisaini na wanangu, leo kama kawa, kesho kama kawa. Na kama huna uhakika wa chakula kizuri, njoo usafishe tu tumbo lako ndugu. Vyoo vipo vya kutosha, visafi hatari. Nasemaje, njoo uonje utamu wa pesa, nimechoka kuhadisia. Na ukitoka hapa uwe na hasira ya kuzitafuta kihalali. Lakini RIP Mzee Mengi. Hii post imewapa watu maswali sana kwa kusema kwamba na kama hauna uhakika wa chakula kizuri, njoo usafishe tumbo lako ndugu. Kwa inaonekana kabisa hapa huyu Joyce Kiria ameenda pale kwa ajili ya chakula au ameenda pale kwa ajili ya kusafisha tumbo, kutokana na vyakula anavyovila sehemu nyingine ni tofauti na vyakula vya pale, kutokana ule ni msiba wa msiba mwingine ambao ukienda unaweza kukuta tu wali na maharage, though vyakula vya kwenye misiba huwa havisemwi, lakini kwake yeye ameona kama ni sasa watu wamekuwa wanasema hivi huyu hii caption anatafuta kiki au ni vipi, kwa kusema hivyo kwamba huna uhakika wa chakula kizuri. Kwa hiyo anawaita watu waende kula pale kutokana na kuna msosi wa maana, kuna masontojo ya nguvu au ni vipi. Kwa hiyo ni posti ambayo kidogo imeleta sintofahamu kwa watu wengi, lakini amekuwa akiposti vitu vingi sana. Kwa mfano kuna hii posti fulani alipiga picha akiwa na Zitto Kabwe, akaandika kwenye msiba wa bilionea Mengi, jamani kuna mtu jamani, kila mtu ni VIP, hakuna mbwembwe wala dharau, hakuna nyie wa huku na hawa wa kule, yaani unapokelewa kwa heshima na tunakaa kwa usawa, tunakula pamoja, hakuna kielele. Da jamani, wenye hela wanafaidi sana. Eneo inakaribia, maana leo mambo ni mapema kwa ajili ya kuwahi kupokea mzee, kwa ajili ya kuwahi kumpokea mzee. Atakumbuka kwamba leo ndio siku ambayo mwili wa marehemu umeingia hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kesho kwenye misa takatifu. So hii ni picha ambayo ameipiga leo pamoja na Zitto Kabwe na kuandika caption hiyo hapo kwamba jamani, msiba bilionea kuna mengi, hakuna VIP, kwamba kila mtu anajikuta yeye ni mko sawa. So kwenye msiba mingine mnatenganishwa, wengine kule, wengine huku, watu wanakula pamoja, wanasherehekea pamoja. Lakini vile vile kuna caption nyingine ambayo kidogo nayo imeleta mtafaruku kwa kusema kwamba hivi jamani, huku kuna daftari ya rambirambi kweli? Sijaliona, labda wenzangu mniambie, yani kama lipo basi limewekwa tu kiutaratibu. Mie kesho jamani mapema, yani huu msiba wa kwangu ni shule, maana kila kitu kwangu ni kigeni kweli. Umaskini ni maradhi mabaya sana. RIP Mzee Mengi. Kutokana na kwamba anaona ni msiba wa kifahari, mjengo mkubwa, iweje kuwa na daftari la rambirambi? Ndio maana akasema kwamba kama lipo daftari la rambirambi basi limewekwa tu kiutaratibu, kwamba ni kutimiza wajibu, kwamba lazima pale kuwepo na kile kitabu cha rambirambi, lakini kwa kweli haistahili kutokana na kwamba ameona kama ni msiba wa kitajiri. Lakini kwa upande wake amesema huu msiba kwake yeye ni shule, maana kila kitu kwake ni kigeni. So kuna mambo ya kigeni ambayo yameonekana kwenye msiba ule ambayo kwa wengine hayaonekani. Lakini vile vile msiba ni kwa watu wengi limekuwa ni fundisho kwamba watu wengi wamekaa duniani kwa kujisahau, hawafanyi ibada, hawafanyi sala, hawafanyi charity, wapo hapo tu kwamba hawajui kwamba duniani tunapita. Huyu mzee bana amekuwa na makampuni mengi, amekuwa akisaidia watu wengi, amekuwa akifanya vitu vingi sana vizuri na amekuwa ni tajiri mkubwa sana. Lakini leo hii hapa tunamsimulia mtu ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki, sio yule tena ambaye tunamfahamu sasa hivi anaitwa marehemu, sio Mzee Mengi. Sasa hivi watu tunasema RIP Mzee Mengi, sio yani, ni kwamba ule uheshimiwa wote, ule utajiri wake wote tayari ameshafariki na vitu vyote vile ameviacha hapa hapa. Ni kwamba jamani, hakuna jipya chini ya jua. So vingi tunavyovifanya jamani, huu msiba utukumbushe vingi. Kwa ni vitu ambavyo amekuwa akiviposti sana huyu Joyce Kiria. Lakini kwa upande mwingine kwenye picha hiyo hiyo ambayo ameonekana Kwenye kile kitabu cha kumbukumbu akaandika kwamba akili za usiku, huyu Mchaga mwenzangu mzee wangu Mengi hakika alichukia umaskini kwa vitendo, sio kwa maneno. Yaani haki kanipa hasira ya kubinuka upya mpaka kieleweke. Yaani naanza vita upya vya kupigana na umaskini. Hapana ise, hela ni tamu mwe jamani, huu msiba ni wa kizungu, hakuna nini wala nini, ni kula tu, kukaa pazuri pasafi, yaani kama vile tumzike mwakani. Ngachoka, unajua lile la kunawia mikono ndo limeniweza ushamba. Jamani, umaskini haufai, tutafute pesa. Gamba hapa ameandika ni kiruga chake sijui, akamaliza kwa kusema kwamba alafu usipende kusema hakuna pesa, sema sina pesa. Kwa upande wake msiba huu yeye umemfundisha mengi, lakini hapa tu anavyosema jamani, hakuna nini wala nini, ni kula tu, kukaa pazuri. Hii kauli watu wengi ambao ndo imekuwa question mark kwa wengi sana kwamba inakuwaje Joyce Kiria aweke vitu kama hivi kwamba kula, amezungumzia sana mambo ya kula, kukaa pasafi, hakuna ubaguzi, kwa nini Joyce Kiria afanye vitu kama hivi? So issue ndo iko hivyo jamani. Wameonekana wa marais nani, waziri wengi kama huyu waziri wa nchi ofisi ya rais utumishi wa umma utawala bora Mheshimiwa George Huruma ameonekana akisaini pale kwenye kitabu cha rambirambi nyumbani kwa marehemu Kinondoni, lakini hakuonekana akiwa na bodyguard. Kwa pointi kubwa ni kwamba kwa nini Zari the Boss Lady ameonekana akiwa na Mwarabu fighter ambaye anajulikana kama ni bodyguard wake? Je, ameona ulinzi eneo lile halitoshi au kwa lipi hasa mpaka Zari the Boss Lady afanye vitu kama hivi? Na kati viongozi wakubwa kama Ridhiwani Kikwete na vitu kama hivi na watu wakubwa wamehudhuria ule msiba, lakini da hakuna bodyguard. Sasa inakuwaje? Mwili wa marehemu umeshawasili na sasa hivi upo Lugalo hospitali, lakini watu wengi sana wamesikitishwa na msiba huu, na vile vile kwenye picha anaonekana Jacqueline Mengi ambaye alikuwa mke wake kuwa na huzuni, yani kwenye sura ya huzuni jamani. Yani Mungu tu amtie nguvu kwenye kipindi hiki. Mambo mengine tu yasikie kwa mwingine, lakini kufiwa na mume ni kitu kikubwa sana. So issue ndio iko hivyo jamani. Wewe nini mtazamo wako juu ya hii habari au nini maoni yako juu ya hili? Na kuachia muda wa kucomment, lakini vile vile na like pia, usisahau kushare, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa kwa habari nyingi zaidi. Mary Joseph nikutakie wakati mwema.